Mambo vipi, karibu tena, hii ni Rodline na leo hii video tunaona jinsi gani ya kutumia dashboard ya Rodline SMS kwa ajili ya kutuma bulk SMS. Okay? Kwa sasa ukitembelea Rodline SMS, website yetu ya zamani, hii ndio iliyopo sasa hivi, ambapo baadaye tuta upgrade, so tutafanya maboresho. Nadhani tukifanya maboresho unaweza kukutana na website aina nyingine, lakini itakuwa bado inatokea Rodline Hosting, okay? Rodline SMS, sorry. So website mpya ambayo tunaifanyia kazi na utakutana nayo tukiupdate, nadhani itakuwa ni hii hapa. Umeona? Itakuwa ni hii. Kwa hiyo utakuwa unakuja hapa kwenye upande wa kulogin, utabonyeza kwenye login, then utakuwa unaweza kulogin kupitia hapa. Lakini kwa sasa tunatumia hii ya mwanzo ambayo ipo na watu wengi wanaitumia kwa sasa hivi, tukiwa tumeweza kuboresha hii hapa. So nachokuonyesha hapa ni jinsi gani ya kuitumia. Kwa ukija hapa ukaja hapa uka login, utaweka username na password yako, ambayo hii login nimeipata kwenye, ukiingia hapa kwenye dashboard ya sasa hivi, ukiklik hapa juu unaona sehemu ya login. So ukiklik login itakuletea dashboard ya login, then nitaweka username na password. Okay, so nitaweka password ya PC yangu kwa ajili ya authentication, then uta login. Then ukilogin utakutana na hii dashboard ambayo sasa hivi ndo nadhani mnaitumia. Okay, utakutana na hii dashboard, okay? Sasa SMS balance ambayo utakuwa nayo, ukiangalia hapa mkono wa kulia kwa juu utaona balance ya message ulizonazo, okay? Hapa juu. Kwa sasa hivi mimi kwa mfano nipo na 4. Hapa mkono wa kushoto utaona kuna options mbili, kuna SMS, kuna contact. Upande wa SMS kuna dashboard ambayo ndo hii hapa, lakini pia kuna campaign. Ukiclick campaign inakuletea options 4, ambapo kuna send campaign, kuna schedule campaign, kuna sender names, kuna SMS template, okay? Ukija hapa option inayofuatia kuna purchase, kuna sehemu ya purchase SMS, kuna history inayofuatia, kuna report, alafu kuna API documentation, document API, kutaka kutengeneza API key kwa wale ambao wanatumia kwenye website na software tofauti tofauti. Lakini pia kwa chini yake hapo utaona kuna sehemu ya manage contact na import contact. Sasa twende hatua kwa hatua. Dashboard ni hii hapa ambayo inakuwa inaonyesha statistics au data kulingana na utumiaji wako wa message. Kwa hiyo itakuonyesha total message sent, delivery ni ngapi, pending ni ngapi na zilizo fail ni ngapi. Unaweza ukatumia filter hapa ukafilter by weekly, by monthly, ukaweza kuona. Then ukija kwenye campaign kuna sehemu ya kusend campaign. Ukiclick send campaign, hii ndio option ambayo wengi tunaitumia, ambapo utakuja utachagua hapa. Sana sana utatumia hizi option mbili. Hii ya file SMS inakuwa tayari mtu ameshaandika kila kitu. So hatutaitumia hiyo kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi tumia hizi hapa, kuna group SMS na quick SMS. Tuanze na group SMS. Ukiclick group SMS hapa juu inakuletea options kama hii hapa ya group name, include contact, tag, exclude contact. Sasa group name hapa utakuwa umeshatengeneza contact list yako, kwa sababu tukituma group contact ina maana tunatuma ile bulk ya watu wengi kwa wakati mmoja. Sasa unaona hapa siwezi kuendelea, ina maana inabidi kwanza tuwe na address book ambayo tumeitengeneza. Nikisema address book namaanisha tuwe na contact list ya watu ambao tumeshawa import. So nita demonstrate. Kwa mfano, kabla hatujaendelea hapo, tuje hapa kwenye import, kwenye contact, tuje kwenye sehemu ya manage contact. Tukija kwenye manage contact kuna option ya ku add new contact, ambapo hii inakupa uwezo wa ku add na contact moja moja, yani namba moja moja. Umeona? Andika namba fulani, namba fulani, namba fulani, unaweza kuweka moja moja. Au unaweza ukaklik sehemu ya group contact, tutatengeneza group contact then baadaye tuta import contacts. Lakini njia rahisi, unakuja hapa kwenye upande wa contact, hapa chini unabonyeza import contact, then inakuletea hii option. Sasa faili ambazo zinakuwa accepted na system yetu ni CSV file na XLSV file. Umeona? Sasa hizi CSV file ni file ambazo huwa zinarani kwenye tuseme Excel. So namba zako unaweza kuwa umeshaziweka Excel zikiwa zina format ya 255 bila kuweka alama ya kujumlisha. Okay? Then ukishaweka hivyo utakuja hapa utabonyeza tu upload, then utakuwa na contact list tayari. Okay? Sasa kama unatoa kwenye, kwa mfano kwenye Google Contact, ukiingia kwenye PC yako ukaja hapa hivi kwenye Google Apps, Google Apps itakuletea contacts. Then ikuletea contacts, unaweza ukaja hapa ukaona namba zako zote. Then ukiklik ukiona namba zako zote, ambazo unazo kwenye contact list yako. Okay, so kwa mfano contact list ambazo tunazo nyingi, ukibonyeza hapa hivi, hapa inaweza ika click export, then unaweza ka export as Google CSV file. Kwa hiyo nikibonyeza export, ina maana hizo namba zote nakuwa nishazi download. So unaona, kwa nikiclick hii, kama una Excel kwenye PC yako itakuletea contact list ya hizo namba zote, umeona, ambazo namba ni nyingi sana. Okay, yep, so itakuletea contact list ya namba zote ambazo uko nazo pale, umeona? Yep, so inakuwa namna kama hiyo. Kwa hiyo unachokifanya sasa, ukishapata contact list kwa njia ya CSV file, kama hauna kutoka kwenye Google Drive, labda ni namba za watu uko nazo, unaweza ukatumia Excel. Okay, unaweza ukatumia hivi Excel. Ukifungua Excel, hii Excel file, unaweza ukaclick kwenye ukafungua new blank folder kama hii, then unaweza ukawa unaandika hapa hii column unaweza ukaita labda first name, alafu hapo ukaita contact, hii inayofuatia hii contact, labda contact au phone number. Okay, phone number. Sasa hapo unaanza kuandika labda Rodline. Okay, labda andika hapo labda Rodline, alafu hapo unaandika namba yangu ya simu, unaandika 255769 hivyo namna kama hiyo. Yep, hivi. Sasa hii njia ni nzuri, unaweza ukatengeneza hivi, lakini kama unafahamu kutumia AI unaweza ukatumia ChatGPT. Umeona, kama una namba zako tayari umeziandika sehemu kwenye kitabu au wapi, unaweza ukatumia ChatGPT, ukaja kwenye ChatGPT uka login kwenye ChatGPT, alafu ukapiga picha zile contact list zako, namba zile namba za simu, alafu ukaja ukaiambia ChatGPT kwamba nitengenezee CSV file kwa ajili ya kuupload kwenye system yangu kwa ajili ya kutuma bulk SMS. So itakutengenezea in terms of CSV file. Kwa ukishapata CSV file, ambapo kama unatumia ChatGPT Pro ya kulipia utaweza kudownload pale direct, lakini pia nadhani hata ambao hawajalipia unaweza kudownload like mara moja mara mbili, then inakuwa cancelled out, lakini utaweza kudownload. Then ukisha download ile CSV file yako, utakuja utabonyeza kwenye upload, utakuja kwenye upload, then utachagua ile contact list. Kwa mfano hii ndio contact list ambayo nimeiexport kutoka kwenye Google Contact yangu, ambayo nikiclick hapa italeta hivi, then itaniambia import. Then ikiimport kuna hizi nani, hizi ni za muhimu sana, tunaziita tag hizi hapa. So tag hapa nita select first name. Okay? Kwa mfano mimi nataka nikija kutuma message kila mtu niandike, yani ije message inasoma jina lake, labda habari Rodline, habari Roadway, habari Rodline host. Ikija ukitaka itume hivyo hapo uta indicate first name, lakini utakuja tena utachagua tag ya phone number kwa sababu tunahitaji tu phone number na kwa ajili ya kutuma message. Kwa hiyo nitaangalia kwenye phone number hapa hivi, hii hapa, hii hapa, okay. Iko wapi phone number? Phone imeandikwa phone. Yep, nime export kutoka kwenye Google Contact, ndio maana ina options nyingi sana za message, lakini no problem. Okay, so umeona, yep, phone number hizi hapa kwa mfano tushazipata. Then nikija hapo, tukirudi sasa, ina maana shaweka hivyo, then hapa tu select phone, hii ndio phone tayari, then tuna validate. Ukivalidate system ita run iweze kuchambua hizo namba zako hizo. Kwa hiyo itakuletea option kwamba namba tulizo import ni 50, namba 6 ni tofauti, haziko sawa. Kwa hiyo namba 50 ndizo zitaingia. Sasa hapa ndo na create ile group contact. Labda tuseme hii group contact tunaita Rodline Shop, labda for marketing. Labda tuseme this is for marketing. This is for marketing. Umeona? Marketing, mbona inanikataa? Yes, marketing. Then nita click add group. Niki add group, zile namba tayari nishaziweka, kwa nitakuwa nimeishia hapa. Sasa tukirudi kwenye campaign hapa, kwenye send campaign, tukachagua group. Kwenye address book hapa tutaiona ile Rodline Shop ambapo tumeweka namba 50, kama unakumbuka namba 50. Kwa hiyo zinakuwa hivi. Kama kuna namba umeisahau Umo unaweza kaangalia hapo ka search. Kama una namba tayari ipo kwenye listi, unaweza ka search hapa, zitakuja kwenye hata kutoka kwenye group jingine tofauti na ile Rodline.shop. Kama kuna namba umeisahau kwenye hii list unataka uiongeze humu, unaweza ukaiandika hapa extra contact. Kwa hiyo unaweza nikaja labda nikaweka namba yangu hivi 255769500302. Yep. So ukiweka hivi unabonyeza space inaleta namna hii. Kama una nyingine labda 2556 2176 4385. Ukitaka kuongeza nyingine unabonyeza hivi. Nikitaka hata kuongeza nyingine labda 716697799 nabonyeza hivi. Kwa hiyo ukibonyeza enter zinakuwa zinajipanga namna hii. Unaweza ukaongeza ukaongeza ukaongeza. Hakikisha hapo umechagua hii, then unabonyeza validate. Unaweza validate na kuambia validation completed, then itakuleta option nyingine. Okay? So itakwambia next. Then ikija next, sasa hapa ndo sehemu ya kuandika hiyo message yako. Kwa hiyo unachokifanya hapo unaandika title ya message, okay? Labda title tuseme ni marketing. Hapo unaweza kaandika title yoyote ambayo unaitaka wewe. Sasa kumbuka unakuwa apply kwa ajili ya sender name, ushapata sender name. Kwa hiyo ukiklik hapa sender name itakuletea sender name ambazo unazo. Kwa mfano mimi kuna hii. Kama unazo zaidi ya moja utaziona hapa. Kwa mfano mimi nataka nitumie Rodway Shop, sawa? Yep. So hapa kuna SMS template nitaizungumzia tukifika hapa SMS template, lakini in short inachokifanya ni kwamba unaweza ukawa ushaandika message. Kwa hiyo hauitaki kila siku uwe una type, unakuwa ushatengeneza hizo template, ambapo ukija hapa badala ya kutype hapa una select template itakuwa inaonekana hapa. Tuta demonstrate hiyo. Yep. Sasa kumbuka kule tulichagua first name na phone number. Kwa kwenye select placeholder kuna hii hapa unachagua f name. Kwa hiyo ukiandika f name then ukaandika message yako hapa, labda tuseme message tuseme thanks, okay, thanks for choosing, okay, tuseme thank you for choosing Rodline, for choosing Rodline SMS, okay? Yep. So ina maana hapa ukiweka hii tag ya first name itakuwa inaandika jina la mtu. Kumbuka ulipokuwa una import contact umeweka ile kwenye first name column umeandika first name. Kwa hiyo hii tag inachokifanya ita autofill jina la mtu. Sasa hiyo ndio itatengeneza dynamic naming ya kila message. Kwa kama mtu anaitwa Ali itaanza Ali hello. Kwa hiyo unaweza kaanza hapa nyuma na message labda hello hivi. Hello Ali, thank you for choosing Rodline SMS. Hello Rodline, thank you. Hello, kulingana na majina ambavyo umeyaweka. Then utaandika message. Sasa hapa message limit ni 160, maneno 160. Kwa hiyo ukizidisha maneno 160, baada ya kukata message moja inakata message mbili mbili. Kwa hiyo hakikisha kama last time tulikuwa tunafundishwaga shuleni kuhusiana na maneno yale. Sasa huko ndo yanatumika huko. Kwa hiyo hakikisha kwamba SMS yako kama unataka iende message moja, maneno yasizidi 160. Yakizidi 160 mara mbili zitaenda message tatu tatu. Kwa hiyo unaweza kaandika message ndefu ukawa umenunua salio ukashtukia unatoa message moja inafeli kusema haziendi au inagoma au inaenda mara moja na consume SMS nyingi. Changamoto inakuwa ni hapa maneno. Inabidi uhakikishe maneno yasizidi 160 characters. Okay? Okay. Yep. So hapa ukitaka kuinclude links kwenye message yako ndo unatiki hapa ambapo inakwambia link itakuwa ina consume kati ya hizi characters za message link itachukua almost 8 characters. If you're okay with that, utatiki hapa, uta include link yoyote, yes. Then kuna option hapa kwenye when do you want to send, okay? So kuna immediately, kuna later, kuna recurring, okay? So kama unataka iende sasa hivi una click immediately. Kama unataka iende later una click hapa, utachagua kwamba iende saa ngapi. Labda itataka leo afu iende saa labda tuseme saa 9:55. Nikiclick hivi nikibonyeza send, kila kitu kitakuwa kimejiset. Ikifika saa 9:55 hii message ndo itaenda kwa hawa watu. Lakini nikitaka iwe recurring, recurring ndo ile ambayo inakaa inajirudia yenyewe. Naweza nikaclick kwenye recurring nikasema hii recurring ianze kesho tarehe 24 saa 8:40 mchana. Iwe inajirudia kila siku au kila wiki au kila mwezi. Kwa kama una kampeni za kutumia wateja wako za kwa siku, kwa wiki au kwa mwezi utachagua. Kwa mfano mimi labda nataka kila wiki hii message iwe inaenda. So inataka Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Iende hizi hapa, hii hapa isiende. Au unaweza ukaseti message ya kuwatakia Jumapili njema kila siku wateja wako.
Kwa hiyo unaweza ukaset kwamba kila Jumapili ndo iwe inaenda. Kwa hiyo hizo unazi unmark, unatiki Sunday tu. Kwa hiyo ukiandika hivyo itakuwa inaenda Sunday. Au ukitaka utiki siku zote ni wewe tu kulingana na wewe unavyotaka. So ukiweka kwenye never itaendelea kurun continuously mpaka wewe uistop. Au una click end date. Kama ni promotional fulani labda 77 tarehe 1 77 tarehe 1 hadi tarehe 14. Kwa hiyo unaweza ukaset kwamba hii campaign irun for 14 days. Kwa hiyo nikasema kuanzia hapa, tuseme muda upo, kwa hiyo unachagua muda wako labda kila saa 5:30 mpaka tarehe 4 tena, saa 5 Oktoba saa 5:30. Okay? Yeah. So ina maana hii message itakuwa inaenda, itaanza hii tarehe hii, itamaliza tarehe hii, itakuwa inaenda kila wiki. Yaani kila wiki itakuwa inaenda hivi hapa. Okay? Yeah. So inakuwa namna kama hiyo. So ukishaweka hivyo una click next. Sasa mimi unaona inaniletea error ni kwa sababu haya namba, majina ya namba ambazo tuko nazo hapa. Okay, unaona majina ambayo tuko nayo kwenye contact group hapa ni mengi kuliko salio la message nilionalo. Kwa hiyo ukiona hiyo error ya 40 ya 304 hiyo inabidi uangalie kama itakuletea hivi, hakikisha una message za kutosha kulingana na aina za message unazotaka kutuma. Okay? Yep. So ukisha send, kumbuka hapa tumeona tuna schedule siku ya kutuma message. Kwa hiyo hapa kwenye option ya dashboard kuna option ya scheduled campaigns. Kwa hiyo ukija hapo utaona zile ambazo umeschedule, utaziona hapa. Lakini hapa chini yake ndo kuna sehemu ya sender name. Hapa ndo tusha apply kwa mfano hizi sender name tatu. Unaweza ka click add new uka apply nyingine, hakikisha zinaonyesha green active. Then kama unahitaji kuongeza zaidi unaweza ka click hapo ukaongeza zaidi. Lakini pia hii kuna SMS template. Ukiclick hapo SMS template, hii inakusaidia kwamba labda umeona kwa mfano kikao cha maandalizi ya sherehe, inakusaidia kuandika message mara moja, alafu hautakuwa unakaa unaiandika. Umeona? Labda tuseme tu paste hii hapa message. Umeona? Labda hii ndio message ya kutuma. Umeona? Kwa hiyo ina maana tukisave hii as a template, ina maana tukija tukisave kama template tutaona hapa inakuja. Unaweza ka create nyingine, nyingine, nyingine. Labda unaweza kusema discount ya weekend. Uandike message mara moja. Sio unakuja kila siku unaandika discount ya weekend, discount ya weekend. Kwa ukija kusend campaign kwenye group hapa, labda tukachagua contact, tukavalidate. Okay. Hii hapa group contact, sawa. Tuseme tuadi na namba yangu hapa. Umeona? Then tukasema tu validate. Umeona validation itatuletea continue hapa kwenye SMS template. Sasa hivi unaona tuna kikao cha maandalizi. Kwa hiyo nikiklik tu kikao cha maandalizi hapa, hiyo message automatic inajijaza. Lakini pia hapa nitachagua send ID, nitaandika title, nitaandika placeholder. Placeholder unapotaka kuiweka una click hii cursor, alafu una click ita automatically itaingia hapo sehemu ambapo cursor ipo. Then una schedule, unatuma. Kwa hiyo hivi ndio namna ya kutumia hii hapa. Lakini ukitaka kununua message unakuja hapa sehemu ya purchase. Umeona ukificha hii purchase, ukiclick purchase, una click purchase SMS, then utaona vifurushi vyetu ambapo kuanzia message moja hadi 5,000 ni shilingi 30. Kwa hiyo utakuja utaweka unataka message ngapi? Labda unataka message 500. So ukiandika message 500 automatic itakuandikia inabidi jumla ni shilingi ngapi. Kwa hiyo uta click next. Umeona? Alafu hapa tumeweka lipa namba hii. Umeona hii ni lipa namba ambayo utatumia kwa ajili ya kufanya malipo. Lakini kama tukiupdate ile system nyingine nadhani itakuja iko advanced. Kwa hiyo nadhani ambao watatumia hiyo watakuwa mna advantage kubwa kwa sababu kila kitu kitakuwa automatic. Umeona? Tumejaribu kujitahidi tu na tu automate kila kitu kulingana na maoni ya wateja wetu. Kwa hiyo hii nyingine itakuwa iko namna kama hii, itakuwa iko na kulipia kwa Selcom. Kwa hiyo utakuja hapo utachagua message labda 100 itakwambia 3,000, then uta continue, utalipa Selcom automatic. Okay? Yeah. Lakini kwa sasa unaweza kulipia kwa kutumia hii lipa namba. Message ambazo ume request ukizilipia tu automatically zitafili hapa, then utaweza kutuma message zako. So report itakuwa inakuonyesha report, okay, itakuonyesha report ya message zimeenda ngapi, zimeenda wapi, zimeenda vipi, zilizofaulu, zilizofeli, status kama hiyo. Lakini kwenye API setup hapa, API setup ndo kuna sehemu unaweza ukagenerate API key na secret key hizi hapa, Ambazo unaweza ukaziclick tu ukazireset muda wowote, ambapo hizi sasa utakuwa unaweza kutuma message kwa kutumia kwenye apps, kwenye app au kwenye website automatic. Kwa wale ambao wanatumia WordPress, kama umetembelea RodLine SMS pale utakuta tayari kuna plugin ya bure pale kwa ajili ya kutumia kwenye WordPress. Kwa hiyo ukichukua hilo kwenye WordPress una customize message yako, una link na huku una top up SMS, basi message inaenda. So hakikisha kwamba umeimport products, umeimport contacts, alafu umepurchase SMS, alafu hapo utakuwa na uwezo wa kutumia platform yetu vizuri. Thank you for watching. Let's meet into another video.